Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ya kutoa na mimi mchango wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na kumpongeza kwa kazi nzuri ambazo anaendelea nazo, na kwa kweli kimsingi kwenye hili nimpongeze sana kwa hatua ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameichukua ya kuteua wakuu wa wilaya kutoka kwenye makundi mbalimbali. Hongera sana. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi siasa wakati mwingine huwa zinatufanya kama vile tunakuwa kama tunahamaki hamaki alafu baadaye tunarudi kwenye mstari. Lakini nilikuwa naomba tu kumwambia ndugu yangu Mheshimiwa Halima Mdee kwamba moja kati ya mambo ambayo licha ya kwamba serikali ya awamu ya tano ilikuwa anaelezea kwamba sio mambo yote yalikuwa perfect, mambo mengine yalikuwa na dosari, mimi nakubaliana naye. Lakini nataka nimwambie kubwa zaidi ambalo hatakiwi kulisahau kwamba perfect kuliko yote ni wao kuendelea kuwepo hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kumpongeza waziri huyu wa fedha kaka yangu Mwigulu, Naibu Spika, pamoja na watendaji wote wa wizara hii. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Bajeti hii ni bajeti ambayo kwa kweli wananchi wengi wameipokea positive, ambacho wanakitaka na tatizo kubwa la wananchi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha alisema kwamba Watanzania tufunge mikanda. Mimi nilikuwa naomba kumwambia Mheshimiwa Waziri kwamba Watanzania hawana tatizo na kufunga mikanda. Matatizo yao yako kwenye maeneo mawili tu. Ni kwamba wananchi wafunge mikanda, lakini kinachopatikana kitumike kule ambako kunatakiwa kutumika. Lakini kwa upande mwingine wa pili ni kwamba wananchi wanasema wako tayari kufunga mikanda, lakini kusiendelee kuwepo na mianya ya pesa ya upotevu wa pesa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hayo yakienda sawa sawa, kwa kweli Watanzania hawana wasiwasi na wanasema wako tayari kufunga mikanda. Lakini jingine ambalo mimi ningependa kushauri hapo, zipo njia ambazo serikali imesema inataka kuongeza matumizi, ikiwemo kwenye utaratibu mzima wa kupata fedha kutoka kwa njia ya kodi, kwenye simu, kwenye majengo na kadhalika. Lakini mimi naomba kuuliza, hivi sasa hivi tangu siku ile bajeti hapa imesomwa, nini kinaendelea huko chini kwa watendaji wetu? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, tusipoangalia, Mungu atajalia kesho najua bajeti hii itapita. Tusipoangalia tunaweza kujikuta hapa tumekaa tumepanga vizuri, lakini baadaye kutakuwa na chaos kubwa sana kule chini kwa wananchi. Nilikuwa naomba serikali kwa wizara zote katika maeneo yote ambayo wizara zote zitaguswa, na hasa pia kwa wananchi wale ambao watakuwa ni wamiliki wa nyumba, kwa maana ya wenye nyumba, serikali iweze kuwa na utaratibu wa haraka na utaratibu mzito sana na wenye kutilia mkazo, ili kwamba mambo kule yaweze kwenda sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninasema hivyo kwa sababu ninajua watendaji wetu walivyo. Mpaka sasa hivi watu kule chini, baadhi ya watendaji kwenye baadhi ya maeneo wameanza ile kama kuamka amka, wanaanza kukimbizana kukimbizana. Hatuna database ya vitu vingi. Sasa hivi hata ukiuliza tuna nyumba ngapi kwenye maeneo fulani, watu bado hawana. Sasa vitu kama hivyo, kama huna data ya vitu, ufuatiliaji wake na utekelezaji wake utakuwa ni ule wa kukamatana, kushikana na kadhalika. Itasababisha chaos nyingi sana. Ndio maana nasema kwamba wenye nyumba, ndio maana nasema wizara nyingine zote tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba mambo haya mengine hayawezi kutokea. Lakini Mheshimiwa Spika, jingine ambalo nataka niliseme kwenye ukurasa wa 117 wa hotuba inasema kwamba nchi yetu baada ya kuingia kwenye nchi ya uchumi wa nchi ya uchumi wa chini wakati wa chini, itaifanya nchi yetu kutakiwa kujiendesha kiuchumi bila kutegemea kwa kiwango kikubwa misaada na mikopo yenye masharti nafuu ambayo hupewa nchi zenye kipato cha chini. Mheshimiwa Naibu Spika, hili nilikuwa naomba niseme kwamba hapo humu ndani tangu watu wameanza kuchangia, kila mtu, hakuna mbunge ambaye hajasimama au ambaye hawezi kusema kwamba kwake kuna matatizo ya maji, hata kama atasema maji kwenye masuala ya pembejeo, kama atasema pembejeo kwenye masuala ya barabara na kadhalika. Nchi yetu inahitaji pesa. Sasa tunapataje hizo pesa? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naomba tuwe na njia mbili. Mheshimiwa Rais wetu ameanza vizuri sana kwamba tusijifungie, ameanza kufungua, na kwa kweli niwapeni habari njema Mheshimiwa Naibu Spika, Hata sasa hivi baadhi ya wafanyabiashara Kariakoo wanasema tunamshukuru rais wetu, mambo yamebadilika. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa kwa kusema hivyo, kama nchi yetu inatakiwa pesa, ziko pesa ambazo zitapatikana kwa maana ya serikali kutafuta pesa kwa vyanzo mbalimbali, lakini ziko pesa nyingine ambazo zitapatikana kwa hizi nafasi ambazo serikali imeachia ili watu waweze kufanya shughuli zao kama kawaida kwa kuwawezesha wananchi. Sasa mimi nilikuwa naomba kuishauri serikali, yapo mashirika ya wenzetu katika hii dunia ambayo yanatoa misaada mikopo kwa riba nafuu. Nilikuwa naomba serikali yetu, najua kwamba sasa hivi imejifungua, kuna mashirika ya Kiarabu, bila kujali masuala ya itikadi za dini, twende tujaribu kuangalia huko kwa wenzetu, wana mashirika ambayo yanatoa misaada kwa riba nafuu sana sana sana, kwa sababu tunachokitaka, hata kama watu watasema kwa sababu nyingine zozote, tunachotaka hatuangalii mambo mengine, sisi tunaangalia ni jinsi gani tutaweza kusaidia wananchi wetu. Lakini jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuwawezesha wananchi kiuchumi. Mimi nilikuwa naomba Watanzania na watu wengine, ndugu zanguni, tusiwachukie wafanyabiashara. Tusiwachukie wafanyabiashara kwa sababu mfanyabiashara au mtu mmoja akipata, huku chini ile chain inashuka mpaka chini, watu wengi wananufaika na huyo mfanyabiashara. Kwa hiyo uchumi wa watu utakuwa mzuri kuanzia chini mpaka juu. Ninasema hivyo Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu ninaomba sana serikali tuweze kubadilisha utaratibu wetu wa jinsi ya kufanya kazi. Tuwawezeshe Watanzania. Hivi kuna ubaya gani Mtanzania, mtu ametoka huko nje amekuja hapa kuwekeza, tukasema kwamba wakati wa tender evaluation tukasema kwamba tunataka walau mtu akitoka nje awe na walau na Mtanzania, kwa sababu kwa kufanya vile tukiwapa hayo masharti yataweza kuwasaidia na Watanzania wenzetu. Kuna wakandarasi, kuna watu wana uwezo mkubwa sana kufanya hizo kazi, lakini sasa hivi hebu niulizeni, Stiglers, Mtanzania anafanya kazi gani pale? Najua watu watasema wapo, lakini anafanya kazi gani? Huku kwenye nini daraja la Kigongo Busisi, Mtanzania jiulizeni anafanya kazi gani? Tukiangalia maeneo mengine, hata ile daraja la Tanzania kwa maana ya Selander Bridge, tuangalie Watanzania wanafanya shughuli gani? Mheshimiwa Naibu Spika, tukiwawezesha wananchi kiuchumi itasaidia Watanzania hao wakiingia huko kupata sio tu fedha lakini pia ujuzi. Siku nyingine serikali hata ikisema inataka ifanye mradi mkubwa, watu wa kufanya kazi hizo watakuwa wameshaingia, wamepata uzoefu, na wao wanashiriki kuendeleza shughuli mbalimbali za uchumi wa nchi yetu. Lakini tukiendeleza hii kusema wawekezaji wanakuja, mtu anakuja na mitambo yake na ujuzi wake anafanya, Mtanzania kazi yake kupeleka simenti na kupeleka kokoto, hatuwezi kuwawezesha Watanzania kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee swala nyingine kwa sababu ya muda, swala la ranchi za taifa. Ninaomba kuishauri serikali. Ninafahamu kwamba kuna baadhi ya maeneo ya ranchi za taifa bado hatufanyi vizuri, lakini ninaomba niseme hivi, hata hizi dhahabu na madini mengine yote haya, kuna wakati Mwalimu Nyerere alisema tuache kwanza mpaka pale tutakapokuwa tuko tayari. Sio kila ardhi kwenye hii nchi lazima itumike kwa ajili ya matumizi mengine yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naomba hata kama hizi ranchi hazifanyi vizuri, lakini tuwe makini sana sana. Hatuwezi kujua zitatusaidia lini na kwenye jambo gani. Mheshimiwa Naibu Spika, jingine nilikuwa nataka niseme kuhusu swala zima la biashara. Kama ambavyo nimesema kwamba wananchi wawezeshwe kiuchumi. Wizara ya Viwanda na Biashara, jamani, wizara hii Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naomba, unajua wakati mwingine kuna mambo ambayo huwa yanafanyika, watu wengine wanakaa wanapanga mambo makubwa, alafu huku nje kuna watu kama hawapo, yani kama tunachokiongea wao hakiwahusu. Ninasema hivyo kwa sababu kama tumekaa, Mheshimiwa Naibu Spika, tumesema kwamba tukae tujiandae kiuchumi, tuwe na bajeti, tutafute pesa, tupate pesa kwenye kodi na kadhalika. Mimi nilikuwa naomba, kuna mashirika yako Wizara ya Viwanda na Biashara, ninafahamu kaka yangu waziri wa Viwanda na Biashara anafanya kazi nzuri sana pamoja na naibu wake. Wizara ya Kilimo, kaka yangu waziri wa Kilimo pamoja na kaka yangu Bashe wanafanya kazi nzuri sana. Lakini kuna mashirika yako pale Wizara ya Viwanda kama Tech wako pale. Hivi mimi naomba kuuliza wanafanya nini?
CAMARTEC kimsingi ukiangalia kwenye muundo wao, mimi nimekwenda kusoma, wanatakiwa waje na ubunifu kusaidia maendeleo katika sekta mbalimbali za kilimo na kadhalika kule vijijini. Wananchi wa vijijini mpaka leo wanatumia majembe ya mkono, na wao wapo, majembe ya mkono yapo, hata kuwasikia uwasikii. Kuna TanTrade. TanTrade kimsingi wanatakiwa wawezeshe wafanyabiashara wa nje, wa ndani na nje, lakini leo hii TanTrade mpaka Mama Samia au waziri aende pale Kariakoo, aende akaangalie jinsi gani biashara zinafanyika, kwenda tu kuangalia, hawaendi, wanafanya nini? Mheshimiwa Naibu Spika, kuna TIDO, kuna SIDO, walau SIDO walau wanajitahidi, wanafanya kazi, mambo yanaonekana. Kuna TEMDO, lakini kuna watu, kuna hizi taasisi nyingine ambazo ukiwauliza mnafanya nini, hawajui wanachokifanya, lakini wapo wanapata mishahara kwa pesa za serikali. Nilikuwa naomba wizara hii ya viwanda na biashara waweze kuamka, hivi shirika shirika na vitaasisi taasisi hivi serikali iweze kuviangalia waliundwa kwa sababu ya nini, ili tukijua waliundwa kwa sababu ya nini tutajua wanafanya kazi, wanastahili kuwepo au wanakula tu kodi za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu nyingine ambayo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara aweze kuangalia ni BRELA. Nilikuwa naomba sana Waziri wa Viwanda na Biashara, kama katika kitu ambacho kitamfanya aonekane kwamba amefanya kazi kwenye wizara hii au hajafanya kazi ni BRELA. Ninaomba Waziri wa Viwanda na Biashara afumbue macho, aende akaangalie BRELA kwa nje na ndani, na najua kama yupo atakuwa ananisikia, au hata kama hayupo najua akipata hii habari atajua kwamba imekakaje. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwenye sekta nzima ya maji. Tumekaa mapato asilimia, pesa zote zinazokwenda kwenye sekta ya maji zaidi ya nusu hazifanyi kinachotakiwa. Ninampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kufumua mainjinia wa maji kwenye Wizara ya Maji, kwa sababu ambacho kilikuwa kinafanyika ni kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha sana. Haiwezekani wewe ukakaa ukawa huko wizarani alafu una mtandao wa wizi kuanzia kule juu wizarani mpaka kule chini kabisa. Wananchi wanakaa wanalalamika upungufu wa maji, wananchi wanakaa wanalalamika mabomba yamepasuka na kadhalika, alafu wewe umekaa umepumzika tu. Mimi nilikuwa naomba sana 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 mawaziri hawa, waziri wa maji, waziri wa viwanda, waziri wa fedha, waziri wa kilimo, waendelee kufanya kazi ya kuangalia watu ambao wanazunguka wizarani, kwa sababu inawezekana tunaweza tukakaa. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja, mambo ni mengi, muda mchache.
Asante sana.